Haya, Getrude, tungetaka tuangazie.
Yes.
Men are the most simple people to understand.
Are they?
Mbona inakuwa vigumu wake zetu kutuelewa? Mwanaume ni kama kitabu, vitu vitatu, unamlisha tu, njaramba na kumwoshea shati. Only three things. And it becomes very difficult kwa nyinyi wanawake kutuelewa. Why?
Mololo, wewe unaongea hivyo manake wewe ni mwanamume unaelewa na unafikiria hizi haya ndo mahitaji yangu mawili tu ninayoyataka.
Yes.
Lakini wanaume kwetu sisi tunaona complicated, manake hawajui kujiexpress.
Okay.
Unaelewa?
Yes.
Kwenu mko simple, mnataka vitu viwili, lakini saa zingine mumefanya mambo mingi yamevuruga hata hivyo vitu viwili ambavyo ni simple kwa mwanamke ana uzito fulani kwa kupatia wewe kama mwanaume vitu viwili unavyohitaji wewe.
Yes. Okay.
Okay? Alafu wanaume kama nilivyosema hawako very expressive. Lazima muweze kujielezea. Okay?
Tuanze kujielezea.
Kukiwa na tatizo muweze kutatua. Msi overlook. Na ukifanya makosa uweze kusema ni hapa nimekosea, let's move. Hata si lazima useme nisamehe. Hapa kweli makosa yametendeka. Saa zingine that's good enough. Hapa makosa yametendeka, itabidi turekebishe. I know somebody who says that he can't, haizi sema pole nimekosea. Kwake hapa kosa lilifanyika na lazima ili kosa lirekebishwe. Kumaanisha kuwa hapa nimefanya makosa nitarekebisha. Na bibi yake yojua yuaelewa. Lakini wanaume wengi hawako very expressive.
Our problem is we cannot express ourselves.
You can't express yourself.
The reason why we cannot express ourselves is because we are black and white. So simple. Yani mimi ningekuwa mwanamke ninge
No, you're not. You're not. You're not black and white. Absolutely not.
Are you sure?
Very complicated.
Do you want us to ask men and women watuambie?
Tuwaulize.
Tukirudi tunaangazia hili swala. Sijui kwa nini wanawake hawatuelewi. Sisi wanaume we are the simplest vitu. Utulishe, utuvishe, njaramba, kwisha. We are happy for the rest of our lives.